Snitch. Hakuna.
Lala, TV ya mtaani lala, Stivo we ni mnoma.
Kama ni udaku zote zote njo kwa Stivo Lalla. Hizi stori za mtaa zote kwa Stivo Lalla.
Sitaki mambo.
Ati kijana ana hustle kwa
Rika.
Tumerudi tena. It's us back manze, Stivo Lalla TV, na niko na producer, artist, performer anajiita Bramsy. So manze, kwa wale ambao wanijui jina pia ni Stivo Lalla, na leo tunataka kuongea about our industry, sana sana music, alafu na life ya Bramsy venye kuko.
Then sema ilianzia music mazee, mi however far back naweza try kutrace from memories zangu za kitambo and all. The reason one point sijaipenda mziki. Like everything else ilikuwa ina change kwa life yangu. Unaona hiyo ulikuwanga mdogo, nataka kuwa pilot, nataka kuwa lawyer.
Yeah.
Inafika mahali unasema ah, acha nikuwe architect. Unafika una venye zienda zikichange.
Unaenda kubadilisha
The one constant thing kwa life yangu inakuanga tu ni music.
music.
So sijui ilitoka wapi, but mi mziki has always been the thing for me. But nilikuwa najua naipenda, but penye nilisema sasa, unajua penye nilitake the first step niingia studio, that was 2018. Niliingia kurecord. Nilikuwa na beshte yangu fulani, hata nilikuwa Kitale, wazee Kitale ndio mtaa.
Yeah.
Huko ndio nimegrow sana. So kuna beshte yangu alikuwa anaitwa K-Boy. Yeye alikuwa ashaanza.
Yeah.
So tuka link up and I was like, hey, mzee wewe unakuanga pia mdeadly. Niende ni kuintroduce kwa producer wangu. Nikaingia manze, kwanza nikasikia alikuwa anapiga ngoma fulani hapo kali, nikasema ah, hiyo siku nikaandika, kesho yake nikasaka do pap, nikaingia studio. Hiyo ngoma hata sijui iko wapi, ilipotea.
Lakini bado anaimba sasa hii.
Sikuwa bado anapiga shughuli zake.
Na the same name?
The first video hata nishaikuwa featured in or song ni yeye.
Oh, ni ilikuwa yake. So ni kama alikuwa anakumenta chini ya maji.
So yeye ndiye kama ndiye aliniingiza kwa game kinda kuniintroduce kwa, then kutoka hapo nikarudi shule.
Inspire.
So venye nilirudi shule, si yeye alibaki TL, nikakuja Nairobi. Pia sasa unaona nikakuja sasa kukaa na mzae hivi. So venye nilirudi chuo mazee, mimi I think priorities zika change kidogo.
Zikachange.
Mazee, unajua unapata freedom mara ya kwanza.
Oh.
Unakuja chuo uko peke yako, alafu unajua mi ni last born mtaa. So kila mtu alikuwa ananiangalia yangu. So unapata unaspoiliwa man. Ikakuwa mingi.
So ukaamua raha zako na muziki yako jibambe nayo.
Mziki ikabaki kando kiasi until to some point hapo mbele, ndio nikaamua kurudi kwa serious nayo and things got fucked up the other side.
Ukisema zilikuwa messed unamaanisha nini?
Shule mi sure after hiyo nilirudi chuo, then freedom ya kwanza man, uko na kila kitu for the first time, unaweza fanya, naweza toka niende usiku nirudi saa 9, hakuna mtu ataniambia. So ikafika point sasa unajua ina catch up na wewe, shule inaenda kuisha, bado uko na ma back files.
Yeah.
Kuna vitu huko nyuma bado ziko pending. Aya, kitu ilikuwa imenifanya sana nikuje nichague kusoma kuja Nairobi. Juu mi kwanza after form 4 mi nilikuwa nimechoka tu. Juu kwanza I think grade nilipata hii ingenipea kitu nilikuwa nataka. Nikachoka tu. And I was like, mazee mi sidai nini.
Uji ilikuwa grade
And then nilipata B plain. B plain.
B plane na bado kwa sema ati ni kitu hutaki.
Ingenipea kitu nataka.
Wajenge kwa kwetu tungeweka bash. Ingekuwa ni kwetu tungeweka bash.
Ayo acha. Sasa nilianguka chemistry.
Yeah, those alikuwa mnoma, lakini kama ni mimi wangesema we huwa amepata wekeni bash man.
Lakini kwetu watu ni machopi bro.
Oh.
Mi ndio nikawa kwetu watu ni wa genius.
Wewe ni kama umekuja side yetu.
Bro, mi kwetu watu walikuwa na ma masters, unataka kufanya ma PhD nini nini. So mi si mi ni wa mwisho. So ku catch up nao zingine ilikuwanga tricky, but either way. So nilipatanga hiyo grade, but nilianguka chem. Chem ilinifanya ile kitu.
Ona ndio kilikuwa nataka ikusaidie.
Kwanza moda wangu Mr. Oronje. Wow, huyo jamaa alikuwa amechoka tu na mimi. Ilikuwanga lesson yake ikifika tu sijui usingizi ilikuwa inatoka wapi. Ile mpaka unaona ile mpaka mwalimu anachoka na wewe. Anaambia wewe amka, muamshe tu tuendelee.
Au pati pano.
Sasa utapandishiwa kila siku. Sasa ilifika point ilikuwa lesson yake ikifika nachukua, ananiambia ilikuwa naenda nachukua bucket ya maji. Kuja nakaa hapo nyuma ya mlango.
Unakanyagilia.
Nikilala wananiamsha. Unaenda unaweka kichwa hivi ndani.
Alafu unaamka hivi upanguzi, ya maji inaingia kwa mgongo nini, ukirudi umekaa uko steady.
Oh, baridi.
Lakini bado ilikuwa na dose.
Na hiyo maji bado?
Hivyo mi sijui shida ilikuwa wapi.
Ama ilikuwa na bu.
Chem tu iko hivyo. Chem ilikataa.
Ni kemi ilikuwa imekataa.
Ilikataa.
So juu umesema ati home sasa ilikuwa mahali pa watu wanaangalia mambo na book sana. Na unajua wenye wanaangalianga book hizi matalent wanaangalia kama ni kupoteza time.
Yeah, of course.
So ilikuwaje sasa kwanza kwa convince manze mimi nataka music, nataka kudo hii?
Of course. Acha nikurudishe nyuma kiasi. Si kafika mahali ya kuchagua courses. Mi hadi sikuwa nadai mi nilikuwa cha inakuwa ikue, but nilikuwanga nataka UON sana. So my bros wakaenda waka-apply education, ikashika. Ah, unajua ni Nairobi. Nairobi ndio center ya music, nini nini. Acha niende. Huko hivyo ndio nikiwa katikati nitapiga katikati ya kila kitu.
Oh, ndo uanze sasa.
Ah, si nikakuja. Kukuja hapo sasa ndio vitu ikakuwa mixed up.
Yeah.
Nikaingia ile side ingine. But mtaa na mziki ile unajua imekuwa struggle with my family. Juu for my family unajua education ndio, hiyo ndio safety net, si tunaelewa.
Yeah.
Unaona, hiyo ndio kitu yenye ni secure, ndio kitu tu tunajua.
Yeah, alafu.
So haikuwa rahisi and bado haijaikuwa rahisi, hatujaelewana.
Oh, wana wazazi hadi sahii?
Hatujaelewana. So but issue ilikuwa ni graduate. Ukisha graduate fanya cha unataka.
So yes.
But mi nilikuwa, nyinyi mbona hamtaki kusikiza chenye mi nadai?
Wewe unadai.
Mbona mnanilazimishia hii kitu?
But wanasema watu wakubwa wanakutakia kitu poa, that's why wanakuforce kwa hiyo line.
Of course. Yeah, but of course it comes from a point of love, which at the end of the day I came to understand you. Hakuna mzazi wa mtu ama your beloved anaweza kutakia anything ill, unaona.
Kitu mbaya.
So ni ile tu kwa mtoto and being immature at some point, wewe huwezi ona the bigger picture, wewe unaona tu hapa.
Wanataka yako ndio right, lakini baadaye
Hii yangu ni right. Ifika point I was like, enyewe ndio nipate peace, lazima ni home pia ukuwe at peace.
ufanye yao kwanza ndio utafute yako.
Then ndio kusikuwe na reason ati oh ulifanya kila mtu akuwe na chenye anataka.
Lakini bahati yako hata kama ulikuwa unasema uliamua ufanye ya wazazi alafu ndio ufanye yako. Ilikuwaje basi ukatumia fee
Ah!
kununua na mtambo za music?
Sasa silikusha hapo mambo ilianza kwa tricky. Vitu kaanza catch up, naenda kumaliza shule. Kitu ilikuwa inieke ilikuwa music. Ilikuwa I want to make it as quick as possible, be independent and see after niko si issue ilikuwa mnataka nikuwe comfortable and independent.
We ugraduate na nini ya?
So the goal was I have to get there quick and fast. Na halafu hakutoka na deni na mtu. So yeah, nilikuwa narudi shule, I think ilikuwa third year or fourth year. Nipewa fee bana. Nikakaa nikaangalia ido, nikasema
Ukaangalia fee na ukaangalia talent.
nikakaa nikaangalia ido. Kuna laptop kwa nyumba. Nilikuwa nimeenda nime Google Google nikaona how to record. Hiyo time bado nilikuwa ma producer nilikuwa najua wengi walikuwa wanataka makapa 15 bado hiyo bado sina. Na siwezi omba niende juu hao nataka nisome.
Wewe huwezi omba juu hawataki pia kupatia backup.
So nikaangalia do nikasema kulikuwa na app inaitwa Audacity, nika download. Nikasema bas, sasa nilikuwa na hiyo, acha ni buy mic. Nikaona findi ya hiyo, nikaenda nikaangalia yenye inatosha pesa.
Kwa chukua mic yako. Be your own producer.
Nikaenda nikachukua mic yangu bana, nikaanza shughuli. Nikaanza kujirecord, nikarecord. But anyway, haikuwa ienda mbali. Niliachana nayo, stress ilikuja ikakuwa mingi.
So sasa kwa kuja.
Hey man, pressure, pressure, pressure increase, bro.
No,
Pressure increase.
sielewi kwa nini ilikuwa ina increase juu already ulikuwa unapatia kina Buda education ndio walikuwa wanataka.
Juu
Huku pia unafanya yako which ni talent, music nini.
education gani yenye walikuwa wanataka? Niko na mamissing kutoka huko.
Hujakuwa ukiattend.
Bado niko namaliza shule, niko na vitu ya first year, second year. Bado zina
So kwa chukua time mob kwa music na ile side haufanyi.
Si ndio? Sasa so the thing was I make it this side way quicker before iishe, nikuwe independent.
So reality inakaa kama hiyo inaenda kuenda.
So ni wacha isimame kwanza, ni focus na hii.
Yeah.
Si mimi nikachukua mic zangu nini, nimeanza kujiproduce, najirecord, na release ngoma. But unajua going into something as an amateur is najua nitapost ngoma yangu ya kwanza, Ya pili kesho mimi ni star.
Yeah.
Kameshika, mi nitakuwa sawa.
Yeah, mentality inakuanga hivyo.
Ah, bro, nimerecord, nimerecord, nimerecord. Kwanza ili disappointing sana ilikuwa kuna hii nini inaitwaje? Hiyo debate challenge ile ya Kali, unaikumbuka? Ilikaa mazee kwanza mama Maarifa akanichocha, nikawa na makuzo akaambia, "Bro, wekelea hii kitu."
Umetosha.
Sasa unajua tumeweka hope yetu yote hapo. Nasema hii ikishika tumepona. Ah, tukarekod, tukashoot hiyo siku.
Ukatuma sample yako.
Tukashoot hiyo siku na kuzangu anaitwa Van Mick. Mnaweza enda mcheki Van the Creator. Deadly akanishoot hiyo siku. Tukapost. Ah, 20 views. 20 views.
Mnajiuliza among our say 20. Kale anaweza kuwa hapo ndani.
Buda. Watu kwa wamekula ma 100, 500K, watu washakuwa shortlisted. Ikakata hapo nikakuwa mazee hapo sasa ni depression. Ikanigonga mazee. Niko na yenyewe hapa venye naenda. Hapa siponi.
Music hapa iwezi.
Hapa itabidi nirudi kwanza, nirudi nyuma nijipange tena.
Drawing board.
So after hapo mazee ndio nikarudi kujipanga tena.
Ulijipanga tu wewe mwenyewe uka jump start ama kuna huko zako alikuja kukupatia morale?
Na ilibidi ni figure out at some point music nilikuwa na record, it was good for a starter, but it wasn't quality for the industry either way.
No.
So I had to find a way ya kuingia studio na nikuwe studio oftenly.
Yeah.
So nikakaa chini nikapiga hesabu nikaona, niko na mabeshte yangu maproducer na wanakuwa na mabeshte maproducer. Maproducer wengi wanakuanga wanaimba. But for instance, wewe ni producer, I didn't producer, mimi ni producer. Naweza kuja studio yako and record. Haikuangi issue.
Yeah, juu based ya same field and
Wewe unaweza kama kwangu wewe uniambie, "Hey, bro, sina unahitaji studio, niko na mambo kadha kadhaa nataka kufanya." Ama kuja uniambie, "Ah lala, mzee niko na track kadhaa hapa hivi, hebu ni record, nataka tu ni record." Unajua ni rahisi. And I was like, okay, ndio hii sasa.
test mpya.
So, ndo najifunza production. Kujifunza production, I found my ways in the inner circles of producers and studios, nitakuwa set. And that's how nikakuja that was my first plan.
Ukakosa, oh, which iliwork.
Iliwork, of course. Nilianzia Nax, kuna boy wangu anaitwa Pista. Huko ndo nilianzia, but nikaacha katikati though. Nikakuja nikai-revive, I think was it last year? Last year ndio nilirudi nikakuwa serious. Nikai-revive na Flawless. Hapo sasa ndio nilipatana na Flawless.
Oh, Flawless the producer there.
So kuna beshte yangu anaitwa Isma. Yeye ndiye alikuwa ananishutia videos. So beshte yake ako na bro anaitwa Oti. OTG. Oti alikuwa anarekodianga kwa Flawless. Alikuwa beshte yao.
Msanii huko.
So si nikamwambia Isma, jo, natafuta studio, nataka kujifunza production. Akaniambia, "Unajua nini? Bro wangu anajuana na producer fulani, wacha tuenda tumche."
Muone.
Nikaenda nikakutana na Flo, nikamwambia nianze bro. Na at the same time ndio MRH ilikuwa inafunguliwa. Isma pia alikuwa ameniintroduce huko. Nimeenda nimecheki nikasema, ah, si ndio hii sasa. So nikaenda nikamwambia Flo, "Mzee G, mimi nataka kujifunza hii craft. Wewe unaonaje, unaweza nifunza mazee, mimi niko willing to do anything. Hata kama ni kukanja."
Kumpatia
Ah, Flo akaniambia, "Unajua nini, wewe usijali bro, wewe pull up tu, mimi hata usikauna anything. Wewe kuja tu, mimi nitakuonyesha.
bora ukuje, passion yako ni sawa.
Wewe kuja tu, mimi nitakuonyesha." Ah, nika pull up, I think 2 days. Tukapitia pitia ma 1 2 ma 1 2, in a week's time MRH ikafunguliwa. Nikaenda nikakutana na Mose, nikamwambia, "Niaje bro, mimi ni producer. Na nasikia unatafuta producer, ni aje?"
Niko ready kufanya.
Akaniambia, "Sawa, wewe utanivutia."
Tokea.
Na hivyo nili happen. Kwanza niliendanga nikaripoti, hakunipigianga. Niliendanga. Ilikuwa lini? Aliniambianga kuja Monday. Hiyo siku hata kuwa nikamcall ashiki. Nikasema zi. Mimi nikamwambia tu wasi, "Unajua nianze. Kuna watu na Mose aliniambia nikuje ni link up nao leo. Studio iko open." Sawa. Mimi nikaingia.
Ukaingia.
Kaanza shughuli. Akakuja akanipata naendelea. Ah, si tukaendelea kutoka hapo.
So hakukuwa na contract sijui do nini nini, wewe bora tu ulipata tu mtambo unaweza jifanya practice zako.
Hatukuwa na contract. No. I think kulikuwa tuna agreement ya mdomo. Like, so we come to work. The initial agreement was utajilipa. Unaleta clients, alafu kutakuwa na Commission.
So
Me, I was okay.
ulikuwa hapo na sura commission
Nilikuwa sawa. Mimi kwani nilikuwa nataka nini? Nilikuwa nataka studio na niko na place naweza amka, hata kama nataka kulala huko naweza lala na ni perfect craft.
kujifundisha na kupata equipment.
So it didn't matter. Mimi kitu nilikuwa nataka ni niko kwa space nilikuwa nataka, wacha niivishe.
Hiyo time hapo.
Hizo vitu zingine zitakuja mbele, me I don't care. Sasa mimi nikamwambia, ah, ni sawa. Tuanze shughuli. Na hivyo ndio tukaanza, tuka recruit wasee.
Haikukuwa venye mliagree na mkamake vows na verbally, alafu ikakuwa sasa watu wakaanza kukuja, ukaanza kufeel ni kama commission yako ni kiasi.
MRH ilikuwa so raw and there was so many gaps kwa hii organization and what the vision was to be. So see, there was production, but ilifika point Flawless pia
Akaitwa pia huko.
nilimleta, so akakam akajoin the production team. So I was like, there is no need.
But tena yeye ndiye ulikuwa unamleta kama mtu anakusaidia hapa.
Yeye alikuwa Arif kwanza. Bro, ile space unakumbuka nikushow niko na nini nini, nimepata, hebu kuja ucheki. Sasa tukaanza ku hang out juu pia kulikuwa na program ya kufunza ma artists, tulikuwa 20 artists, wewe ulikuwa una follow the whole thing. So si tuka create a program and Flawless alikuwa hapo, is my friend, alafu yeye alikuwa anaelewa muziki. Akamwambia, bro, sio ndio hii rada, ushikilia huko, mimi nikikimbia my side.
Oh.
Si akashika, but ikafika point ikabidi pia ameingia studio. So tuko producers wangapi?
Wawili.
And I was like, haina haja tuko wawili tuanze kung'ang'ania hii space. Unaona, I make sense. I took other roles. Juu kulikuwa na vitu mob. So I was like, wacha Flo, I take care of the studio. Mimi, I take care of other roles, making sure everything else is working. To make sure ni.
Sasa hizo ni anything una manage sasa the studio ama?
So I was managing everything.
Oh, the organization yote.
The programs zao ma artists.
Oh.
So mimi nilikuwa na manage the programs ya ma artists and how the program itakuwa successful to a point of.
Oh.
So mimi niliambiwa after 3 months tutakuwa tuna deliver the program.
Ngoma.
There was so the 20 artists, we have to have an end product at the end of 3 months. So I was like, okay, so 3 months is what we are working with. Okay, I created a nikaunda plan, nikasema okay, hivi ndio kunakaa, tukienda hivi hivi na hivi ita make sense.
Schedule nini?
So mi nikaacha huko, mi nikaanza kushughulika na running everything else in the office side and the, let me say almost like the business side of it all. So huko ndio mi nikaingia, which also I'm very thankful juu I think hapo ndio niligundua I have the capability of putting 1 and 2 and 3 and 5 and 4 together and make something amazing happen.
Ukaenda sasa. So is it the reason why venye ulipiga break hata before hata tufike kupiga break? So nini ilifanyika sasa ukaamua sasa mimi sasa ni kama na quit? Juu nilisikia ulipata Green Pastures, manze ulikuwa unaenda NRG Radio.
NRG Radio ilikuwa chocha. Kuna NRG nilikuwa naenda.
Na vitu tulipiga makofi man. Kwa sababu hivyo vile inafaa manzi.
Mi sijui ilitoka, honestly sijui ilitoka wapi, but hakuna NRG mi nilikuwa naenda. Mimi I think ilifika point kulianza kila place kuwa na challenges, of course, and zikaanza kutokea.
Naopa challenge ni challenge, si conflict.
So not conflicts, kulikuwa tuna couple challenges zenye zilianza kutokea.
Oh. Challenge zikaanza kama.
So mi kwanza hadi sikuanga na idea juu mimi I was busy doing, nilikuanga always occupied.
Oh, unafanya vitu zako.
So walikuanga Maresha walikuwa, mimi nilikuanga always I was always planning for the next thing, the next move. So sikuanga involved na mambo mingi. But then ikafika point, nakuja na Bramsy mazee hii na hii na ah, really? Ah, okay. Bramsy mazee, ah, okay.
Zinafanyika.
So zika pile up and I was like, ah, kwani kuna is how wazee, mimi I'm doing my due diligence bana, mbona hizi vitu zinasemwa behind my back?
Rada ni gani? Haikui vile inafaa.
So at the end of the day, mi nakwanga na principle moja: you have a problem with me, just tell it to my face.
Ya.
It's easier that way. Kama nimekosea, mi nitasema, nakwambia
Itasaidia. Sema tu hapo kama ni kurespond respond, kama ni kutulia.
Na kuna hata conflicts, kuna tu vitu tuli happen huko, I think zenye nilikuwa nakosea, and I always come out and say, okay, I'm sorry guys, nilikosea hapa.
Hiyo najua ni kama sasa ulikuwa unaleta msanii ana record na kula pesa yote bana, ulini commission.
Ah, pesa gani? Acha nikushow bro, Mi kwanza, all that time kwanza ilikuwa najulikana mi niko chuo, so mi nilikuwa napewa do, mi sikuwa nahitaji do ya mtu yoyote.
Oh, mzazi akupatia do kwa shule.
Mi bro, mi nilikuwa tu form. That's why haikuwa inanisumbua hiyo venye uliniuliza ati nilikuwa worried commission haikuwa inanisumbua. Mi nilikuwa na do, and people will tell you kuna time nilikuwa natumia pesa yangu to make other things happen.
Serious.
Hey, I'm not kidding, bro.
Kama kuna risiti inafaa kurudi.
Bro, enda uliza kila mtu alikuwa, especially watu walikuwa wana close to the management. Si kila kitu, but kuna vitu zingine zenye mi mwenyewe juu it's just the love I had for it, not that mtu aliniuliza or what.
Mo wasama 1 2 3.
It's because I really want to make this happen, which is one thing with me.
Wanataka tu implement kitu ikae fiti.
Mi nikitakanga kitu lazima ifanyike. It doesn't matter nini iko mbele yangu, I'll make it happen. So mi ilikuwa inafika point hata mi nilikuwa na spend hata do yangu kumake vitu zingine zi happen, unaona?
So kumaanisha wewe ni go-getter.
So it was never a problem ati do kukuja in between. But pia do ni muhimu juu I'm working, unaona, nafanya job, So and in that same time niko shule, nilikuwa nafanya exams hapo, nilikuwa class nafanya exams at the same time I'm also running the whole thing.
Yeah, manze sweat. Share yako.
So you can imagine how crazy the whole period was.
Ulikuwa multitask.
And that's why sikuwa na time ya vitu mob, which later zinaanza kusikia and I was like, no, fuck that,
Haikuwa hivyo na haikuwa hivyo.
I 2 years, yes, enda hivi. So just for peace of mind and venye mi by the way nilikuwa na appreciate everything MRH did for me, especially chance Mose alinipea.
So
That was big for me. Hiyo ndio imenifanya I started making boss moves out here. So I'll always be hiyo ndio hapo ndio nilijua potential yangu iko wapi, and I was like, naweza fanya hii kitu.
oh, by then ilifanya ilijua ulijua your potential manze. I can do one two.
So I'll always be thankful for that.
Na sasa kama unasifu Mose, mbona usisifu mentor wako? Juu ni najuanga mentor wako ni Aboro.
But, ah, Boro ni my G, huyo ni my bro for life. Sasa nikushow venye mimi nilipatana na Boro. Mazee, alikuwa na beshte yangu anaitwa John Te, mazee, RIP mazee, alikuwa neighbor. Yeye sasa ndio alikuwanga tukitaka kuenda mahali 8 Town
Anakupatia map.
ama Nairobi place hatujui, yeye alikuwa mjanja wa huku. Tukaenda tukazunguka, akaniambia najua studio fulani iko KTC. Twende. Nikaenda mazee, jioni fulani nikakutana na Boro. Boro King.
Jicho nyanya.
Kaambia mazee G ni aje? Mimi naitwa Bramsy jo. Mimi ni artist. Hiyo time nilikuwa nimeanza production Nakuru. Nikamwambia babu wangu alikuwa pit star.
Ulianza uka
Nikamwambia mimi ni artist pia, mimi ni producer chini ya maji nini. So the first time nilikuwa nataka nifunze production, but venye nilikuwa naongea naye nikaona
hajaiva.
si ati hajaiva. Venye line of talking inaenda, wacha ni stick to kwa tu artist. Hii mambo ingine itasumbua. Asi nikamwambia wewe ni record bro, unasemaje? Mimi namwambia hii ndio nitakuwa nakuletea chenye mimi na manage, wewe ni una record.
Una record.
So Boro alikam, huyo msee alinimake. So there's a point of my career I'm really grateful to that guy for coming through. Juu ilikuwa nikisikia kurecord tu na pull up. Naambia Boro.
Oh, sasa yeye pia alikupatia hiyo time ya unaweza kama express hapa ni
Yeye sasa yeye alinipea experience ya kwa mic.
mic.
So hiyo it was a great journey to discovering my voice and my style and how to deliver and everything. So hivyo ndio tulikutana na Boro. NRG kwanza vile nili resign MRH, mimi sikuwa na plan. Mimi nilikuwa tu I was like, okay, nimefanya che nimefanya MRH, then ilikuwa inafika point sikuwa na feel there was point ya growth.
Growth.
Nilikuwa nime grow to a point I needed something bigger, unaona?
Usha overgrow.
So I was like, that was also part of the reason I resigned. I was like, you know what, let me go find something else.
Yeah.
Nisha do chenye naweza do MRH, nime give my best. Penye niliingia ikikuwa na penye iko saa hii, I'm proud of what imekuwa.
Lakini si unajua ulienda hadi plan yote ya wasanii ilienda ama ulienda na nini inaitwangaje?
Sa nini?
Your checklist. Walikuwa unaandika hizi ma plan schedule nini nini nikao ulibeba.
Nini,
Sasa kuna mtu alikuwa anaweza rudi, anaweza kuja after wewe I go through the project afuate nini.
so the thing is, no, not really. The thing is, mimi nilikuwa napenda mziki and I had a plan for these guys. Hizi ni vitu zote mi I was just coming up with nazo. Nilikuwa na idea na naambia Mose, mazee, unajua nini? Nafikiria hii na hii.
Unaona aje? Nahitaji hii na hii na hii kuimake hii happen. Anambia, ah, sawa, idea fit. Ina happen.
Mm.
So at the end of the day it took me to mimi tu kukuwa na hiyo passion ya kutaka kuihappenisha. So watu wanasemanga mimi nilienda na MRH or something, but let's just say kama wangetaka iendelee, I think wangetafuta mtu mwenye angeza deliver with the passion, the same things inge happen.
Si juu wasanii nini kuna the same vision.
But nile I think mimi ndio nilikuwa na hiyo kitu, na venye nilienda there was no one else to take over, and so it died sadly.
Yeah.
So that's what happened.
So NRG Radio, not the original one, because umesema original huko enda.
Yeah, mi sijui hiyo story ilitokea wapi. Siku moja niliingia tu Kibera Network na nasikia congratulations.
Yeah, bana tukapiga makofi manze, tukasema ji hivyo vile inafaa. Kumbe tunapiga makofi za hewa.
So wazee nikaambiwa, sikia congratulations enda MRG, but juu there was a lot happening at that time, there was a lot in the air zinatupwa left and right.
Alafu Rachel pia alikuja kuja nini?
So I was like, sitaji kucomment.
Na Mungu asema thank you.
Thank you ya nini?
So ulituambia hapo thank you manze.
Ah, zi, but ka hukugundua siku reply. Niliacha tu ikaslide. Juu I think sikutaka kuingia kwa mambo mengi.
Unaogopa violence. You just want peace. Eh?
Sikuogopa, ni choose to peace and then kwa kutokuwa na marifrafu zingine hazi make sense. What for?
So umesema uko na plans, but later on ukajoin studio akina Kenrazy.
Yeah. Ah, Number One Records. So that happened when I think Shadi alikuwa na host event MRH.
Yeah.
Si akaletanga Razy.
Yeah.
So venye Razy alikaa, nikamwingisha studio, nikamwambia, "Bro, acha nikuchezee mabeat kadhaa." Nikamchezea mabeat kadhaa, akaniambia, "Ah, uko nayo.
Mm.
Sasa napanga kufungua studio." Hiyo time hata wakuwa wamefungua, hata bado wakuwa wamejenga, hata wakuwa wame...
Mm. Oh, nilikuwa nataka kufungua.
Ndio akaniambia, "Mazee, nataka kufungua studio itaitwa Number One Records hadi."
Mm.
Ndiye alikuwa ameunda logo.
Mm.
Akanionyesha and I was like, "What nice." Akaniambia, "I'll give you a call."
Mm.
Sikakuwa hivyo. Tuka exchange numbers na hiyo story ikaishia hapo.
Mm.
So kuna time niko kwa gari. Hiyo time nilikuwa Santuri nafanya production.
Yeah.
Narudi home niko Yaya. Actually nilikuwa nimetokea Unseen Nairobi, tulikuwa na ka event hapo.
Mm.
So nilikuwa natoka narudi mtaa kitu saa 5 siku. Nikapata call, Susu akanicall. Eh, aje bro? Nikamwambia fiti. Eh, ni Susu na Razy ndiye alinipea namba.
Mm.
Aliniambia ni producer, unaweza pull up tusikie kazi yako.
Mm.
I was like, yeah, for sure.
Mm.
Si nikaendanga, nikabeba beat zangu hiyo siku, ndio bado walikuwa wanajenga, tukaingia studio, nikawachezea, wakapenda.
Mm.
Wakasema tutakucall.
Call sasa.
Yes, mimi nikatoka tena, nikaenda. That call after hiyo ilikuja way later, I think a month, some weeks later ndio wakanicall wakaniambia kuja studio. Hiyo time walikuwa
So nikawa walikuwa wanafanya interview za watu wengine ama chini ya maji.
so walikuwa standard group hapo, nikaenda nikawameet hapo kina Shekina walikuwa in a interview hiyo day, the whole Number One team.
Mm.
Yeah, tukafika hapo akaniambia, "Eh, ni aje, so tuende studio, tunataka kuonja mkono yako.
Mm.
Wacha wewe umetusikizisha mabeat, tunataka ndio huu msanii."
Sasa yetu origi yetu.
So akanipea Shekina, huu ndio msanii, unda kitu.
Mm. Mm. Mm.
Siku tumefika studio bana, kuza hiyo siku mazee niko na maijia hapo chulo.
Mm.
Wakanichoma kwanza before tuingie studio, nilikuwa nime
Mm.
tension imepanda. Unajua nimekutana na Shekina.
Mm.
This is the funny thing. Nilikuwa nimemtext almost a couple weeks nyuma. Nikamwambia, "Shekina, nimependa vibe yako mazee, tunaweza work, mimi ni producer."
Yeah.
Alilike tu message. So imefika hii point tumekutana, naenda kuwork na yeye.
Na wewe
Yeye hata hakumbuki. Ah, nilinyamazia tu nikasema unajua nini?
umenyamazia tu bado.
Alafu kuna kitu Flo alikuwa ameniambia. Mzee bro, usiaiogopa. Juu kuna time unajua hiyo ndio umeanza anza production.
Mm.
Kuna time wasanii walikuwa wanakaa mazee naingiza jo.
Bado ya.
Lazima sasa hapa nitaunda nini?
Huo ni mnoma, huo siwezi mjengea.
Nitaunda nini ya? Alikuwa ananiambia unajua nini? Unda chenye itakuja ikuje.
Hiyo nimekaa
Wewe usija. Ah, nikasema unajua nini? Nayo nayo. Tukaingia. Kwanza nikatry kuunda genge.
ka flow.
Nikataa. Ah, Shekina akaniambia unajua nini? Hebu sikiza hii doba. Alinichezanga doba ya Ilikuwa Glorilla ama ilikuwa nani? Ilikuwa female rapper. Hebu sikiza hii vibe. Unaweza niambia kitu kae na mimi trap huko Sunday my home. Ayo, nayo pa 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 rrr, tuko na beat.
Hii tunataka
Nikarecord hiyo time. Wakaipenda, wakaniambia na nini. Na hivyo nikakuwa rudi Monday tuanze shughuli.
Oh, ilikuwa kama sasa ilikuwa kama ka interview yako nao sasa.
Hiyo sasa ndio ilikuwa interview, the main one sasa.
The main one sasa.
Sasa after nimejua sasa nime beat wewe ni mnoma, nimekusikia, but nataweza taka kusikia quality pia ya vocals and the whole project venye itaisha.
Oh, then product yako aje.
Juu hapo unajua sasa nimetoka kuwa tu somewhere, Shekina is a mainstream artist, so kazi inatoka lazima ikuwe industry quality.
Yeah.
So hiyo ndio ilikuwa the main reason of it all. Sasa tukaunda hiyo siku nilirudi home kweli.
Which ngoma ilifanya poa pia?
Hiyo ilikuwa inaitwaje? Mbona naisahau? Ilikuwa Shikwa.
Oh, Shikwa.
Shikwa ndio ilikuwa first track yangu ya kwanza kurecord number one record. Alafu hiyo nani Trey Juice ndiye akashoot. Nilikuwa nasikia fiti bro.
Sasa ushapita kina mentor wako sasa. Uko hapa. So sijui kama ushafika hapa, sijui kama kiburi pia ilikuwa inakuja ama kiburi ndio uliachana nayo sasa tu kwa sababu tu wacha tu nikae mwambo sasa nianze.
God ni great. Zi. We bro, mi nilikuwa nimetense all the way man. Juu kutoka from a point yenye kwanza unajua marriage sikufanya production fully all the way.
Ulikuwa ja tu beats.
Niliacha katikati nikaanza kufanya vitu zingine. And all of a sudden now I'm a full time producer na si tu kwa mtu yoyote.
Oh.
Na kazi yangu inaenda
Mainstream sasa.
nje, unaona? So huwezi angusha. Na which was nice juu hiyo pressure ilifanyanga mimi mazee sikuwa na dose. We.
Unafikiria tu beats.
Alafu unajua sasa unajua stu iko kwa mall. Kulikuwa na wifi, alafu kuko na peace and calm. Hakuna mtu atakuja kunisumbua kelele or what. So mimi sikuwa na dose man. Mimi nilikuwa mazee kila time na research tu, naangalia new ways ya kuunda nini to improve myself. Alafu Shekina naye alikuwa always on point. Ilikuwa nikilala hivi nimeunda mabeat, akiamka asubuhi anasikia tuna record. So unaweza imagine.
Oh, so nyinyi wote mko back to back.
So ni hapa hapa ilikuwa kazi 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 all the way. Anakuja ambia Abraham leo nasikia kurap jo. Naambia sawa, acha niende.
Ndio unajenga rap.
Kwanza saa zingine nilikuwa namsikilizisha zenye zikaa pendi.
Mnarudi tena mpya.
Tunaunda. So ilini keep on my toes. I think that hapo ndio ilini sharpen as a producer and knowing my sound and everything.
Kwa number one record sasa pia ikafika time ukaamua sasa nime outgrow this platform.
No. Sisi inge outgrow number one. I think ilifika point shule bado ndio ilikuwa issue.
Oh.
Shule juu ilikuwa inafaa ni graduate last year. But sasa niko number one man. Unacheki niko the front of it all man.
Yeah.
Hapa ndio tulikuwa tunataka tukue. Nikasema unajua nini? Nitai sacrifice. Hapa hivi I have a real chance of making a name. And eventually juu huko nilikuwa nakutana na mastaa, ilikuwa rahisi mastaa ku walk in studio.
Wewe kuja onyeshana
Mastaa wengi walikuwa Susu naye unajua yeye alikuwa kwa game, so ilikuwa rahisi ku call mastaa wa come. So unaona niko na opportunity hata ya ku work na mastaa, nikipata tu chance ni work nao na hivyo ndio ingekuwa.
nao ma big name sasa.
So ikafika point man, nimesacrifice chuo, niko number one, and then logistics tu kadhaa zilikuwa zina sit right at that point, and I was like, hey man, Susun mazee, me I'm grateful for kila kitu umenifanyia, but I have to go and fix a few things kwanza before I find my own space and everything.
Watakuambia ukitaka kutoka mahali kuna kama mahali unatokanga kama umerusha mkono.
Nini? Bro, mi kitu niliwai funzwa man ni usiai bang mlango penye umetoka. Alafu kwa hii life uko sako. Which pia kuna points nime learn the hard way. Kuna zingine ni just kusikiza chenye unaambiwa na wasee wako juu yako. Mi naambiwanga bro, usiai toka mahali na madharau. Ati sijui hata kama umekosewa aje. Usiai toka na madharau ama sijui umebang mlango. Always hakikisha ukitoka mahali umeacha peace.
You appreciate.
Ndio hata wherever that was good for you in that space itakufuata. Iende na wewe wherever you're going.
So as a producer sasa, Nani umewahi work nayo ukafeel kuwork naye ni ngumu, hiyo ni sumbua?
Sumbua, sumbua, acha tuone. Inategemea sumbua in which way. I'll tell you one sumbua yenye ni mzuri. Chulo anaitwa Lil Chulo, amesainiwa under Number One Records. Chulo nini artist surgical. Kuna vile anatakanga vitu yake hii. Kuna vile anatakanga vitu sound. Kuna saa zingine beat atakuja kuambia nataka ikae hivi. Na usipompea anataka mtafanya mpaka ikue venye inakuwa. Which hiyo ni sumbua mzuri. But sumbua maybe yenye una mean mtu tu headache.
Yeah, mtu amekaa hapo hivyo na vocals manze, anaimba na feel ina siwezi hizi beat hata siwezi patiana hizi tumiki.
I
Atafanya kazi yangu ikae mbaya.
think hiyo maybe ni kama upcoming. Au ndio unapatanga saa zingine mtu amekuja studio kichwa imejaa, kuna vile yeye ana upcoming mazee anafikirianga yeye ndiye star kwa room, kuna vile amekuja anataka vitu ikae, unaambia bro just relax.
Remember wewe ulikuwa tu hivyo.
Aji mimi sijai kuwa hivyo by the way.
Ukianza kwa hivyo.
Azi mi usikize. Mi mazee, but kuna time nishai kuwa hivyo, nishai
Obvious. Una feeling hiyo design ya mzaa ni West nafaa ku.
but hiyo ilikuwa nilipatanga management. Kuna Footworks alilinki na madem fulani.
Wakaanza kumanage.
So walikuwa wanaitwa the Loud Bunch. So some two ladies hao wakanisign. So they were to be my managers. But I think mimi I'm an artist who knows, najua chenye nataka.
Wanataka kujimanage.
I always know ni ile I have a vision of, unajua kuna wale ma artists wenye ako tu na craft na that is good with that, hiyo tu ndiye anajua. So having a manager, mtu anaweza control the every other thing, ni rahisi.
Hiyo saa nika unaongea kuhusu Simple Boy.
Sisi kitu kaa hiyo. Kitu kaa hiyo. But unapata kuna artist mwenye hii ndio nataka ziende hivi na nataka team itanisaidia vitu iende hivi.
Kufanya 1 2.
Unaona? Tunaweza the plan can change, tunaweza refine, but iwezi toka from what the goal is.
Yeah, na hiyo ni kitu nilikuwa nataka kuuliza juu ukisema huyo Chulo akikama anakuambia vile vitu ziende na vitu zifanyike. Huko una feel kama producer sasa ufanyi kazi. Juu mimi na feel kama producer unafaa tu kujenga tu beats zako, yeye kama msanii anafaa kuingiza vitu zake.
No. So one thing about yenye nilikuja kulearn kwa production ni is you have to make yourself a tool for the artist, kumpea chenye anataka. I always haitakuwa about you. Beat ni zako, lakini kuna mtu anataka kuimbia, without them hiyo beat tu ni beat.
True.
Unaona? And then huu ni msee, unajua una appreciate pia craftsmanship yake with the artist yenye ako nayo. So ni rahisi ya kuniambia bro, nilikuwa nataka hii melody iende hivi. Naambia okay, nampea, naambia ndio hiyo.
Wacha nikutafutie hiyo
Ah, nice. Then hapo naweza ongezea vitu yangu and then it all comes together.
zako zingine.
Otherwise nikianza kusema mimi nataka hii, mimi niwaambie hapana, hivi ndio inafaa ikae, hatutawaka.
Beat ni hii.
And that's why kukuwa na artist mnaelewana na mnaweza bounce off ideas from each other ni rahisi.
Ni rahisi.
Juu ni rahisi, unajua mimi nikimsikiza pia ni rahisi kumwambia ah bro, sijapenda hiyo. Hebu change ikae hivi. And then akichange na tunakuwa but then hivyo ndio yuko na alifanyiwa nini?
Nikachi ilifanyikianga Roboy. Sa alikuwa ana rap tu, rap damu, ana rap manze. Ananima knockout. Manze nika producer akamwambia ni aje, hii ukiimba hivi hautaenda.
Akaambiwa haiendi.
Na vile siku hizi ana sing manze, alianza ali nini?
Which is
Ali maintain juu.
na ikajipa, si ndio?
Yeah.
But tunaona ni hiyo ya kukuwa willing kusikiza, but at the same time having your own vision is very important and being like specific with what you want ni important pia kwa hii game. And that's why mainly ilifika hao madem atunge work. Juu kuna vile hao walikuwa wanataka vitu ziende, mi nataka ziende hii side.
Side fulani.
And I was like, I'm still young in this thing either way. I'm still figuring myself out. My sound bado na try kuidiscover. So hii direction naenda itanifunga. Kuna mahali itafika sitarudi to being the authentic me yenye nitakuwa.
Wataka.
So I was like, ah,
Ukaambia maybe manager bora.
this is my 1 month notice. Hiyo ikaishia hapo.
Kwangu kidogo Ni ngumu, endeni kina Boro. Mi najijua.
Nikamwambia nyi sasa I think penye imefika tafuteni tu artist mwingine juu you're passionate with what you want to do, haina haja ni stall chenye mnadu, mstall chenye mimi nafanya.
Kila mtu akae na njia yake.
Kila mtu akaenda njia yake.
Saizi uko too much, uko very much on production ama pia na usanii?
Well, nimekuwa too much into production for a minute and handling things behind the scenes.
Sasa zile mangoma zenye uliandika zenye huku record, unauza ama unapatiana? Ama
Zingine wao unazi outgrow.
oh, juu msanii uliandika kama bado hujamachua.
Juu, kuna vitu sahii wengine naangalia hivi,
Huu ni mimi kweli?
hii siwezi sema.
Huu ni mimi kweli?
Hii ya uongo. So kuna vitu zingine, kuna zenye wao unazi outgrow, kuna level yenye umefika yenye kama uko umerelease project way back, hakuna venye inaweza toka sahii venye iko. So I think sahii I'm really trying to get back into my space as an artist, like 100%. Juu I think nilirudi kufanya vitu mingi nikasahau the first thing yenye iliingiza kwa hii kitu ni ilikuwa nikuwe star msanii.
Usanii tena. Uimbe ukae tuselebe uando zako.
Mi pesa muhimu bro.
Producer mgani unacheki ni mnoma hapa Kenya?
For a minute mtu nilikuwa na appreciate sana ni Vince.
Vin.
Vince. We juu alafu pia kuna time alikujanga studio. Acha nikupea funny story. Kabisa aliyenipea confidence, yeye ndiye aliyeniongezea kiburi as a producer. Kuna time wamekuja, wamepull up to me, sikujua, sikuwa najua wanakuja. Nimeunda tu beat, nimeacha, of course, ilikuwanga nikiunda sana ma beat naacha tu. Wengine umeunda beat una fuck, una fuck hii nini? Hii ni deadly. Unaacha tu inacheza, umefungulia tu. So nimetoka siko studio, tule number 1 kulikuwanga na penye tuna chill, alafu kuna studio, then kuna lobby. So nilikuwa nimechill tu hapo nje man, nikasikiza tu beat inachuna. Vince akaingia. Pa, akaingia, tumeingia huko ndani. Nikasikia anasema, wa, nani amekaza hii beat? Inachuna. Nikasema, wow, kabisa. Chenye nimekuwa na wakia imeshika.
Kama mtu unatambua amesema pia ni kali.
But then hiyo statement ile, alafu unajua hii ndio hiyo time mazee kalia naangusha na zinaenda tu zina kasema wa kama number 1
One after another. Amekubali.
mazee ametoa resist akasema imeweza, basi kuna growth.
I should continue your line.
Nasema kuna growth, but mi rank Vince sana juu ilifika mahali kuna beats alianza kuundia Kali, kina Mbona, kina Chocha.
Lazima ni nayo.
Kuna vile hizo beats ziko na space. Ushaona beat haina vitu mingi, haina craziness mingi, but ni deadly.
Yeah.
So hiyo ndio nilikuwa na mrank sana na hiyo. Alafu Sedo. Sedo kwa mainstream hiyo, that's the only other guy nilikuwa na mrank sana. Alafu kuna Luigi. Luigi got the sauce. Huyo pia nilikuwa na mrank sana. Juu yeye alikuwa trap, yeye alikuwa anaunda mostly beats za trap, so nilikuwa namsikiza sana pia yeye.
Matrap. Na hapa nyuma tukiongea nani na tukiongea na Footworks ulikuwa around. Na tulikuwa tunaongea na Footworks, ulisema ati hapa hivi Kenya mtu anaweza kuwa mnoma lakini hakuna opportunity unapewa ya kushowcase chenye uko nayo. Wewe saizi, wewe pia saizi ile time ulikuwa unaongea kama msanii. Saizi wewe pia ni producer. Unapata ile opportunity ama pia unakaza tu hizo opportunity?
Ah, bro, mi nimeput on, not to beat my chest, but mi uko na one thing yenye nasema ukishine nimeshine. And kama naweza juu mi pia ni kuna kama venye bora ali come through for me, huwa na appreciate sana. Nilisemanga nikiipata chance ya kurudisha mkono nitarudisha. Mi kama naweza kusaidia in any little way I can, mi hufanya. Kama unaweza, kuna wasee wanaweza back hiyo. Mi like mi come through kama naweza, it's something doable yenye naweza fanya, I'll put you on.
Utadu. But the same day ulisema ati ngoma moja zenye zinasikika zina trend ni zenye hazina maana. Wale wasanii wa deadly ngoma zao hazisongi.
Nilisema hiyo.
Nika mainstream.
Hata sikumbuki.
Ningecheza ka clip. Eh?
Ukasema
Najua kuna receipts ni saa.
ukasema mainstream ni kama iko corrupted.
Well, hiyo time kwanza nilikuwa naongea hivyo juu nilikuwa frustrated. Nilikuwa nimetoa EP yangu fulani hapo, tumezunguka. Wewe mazee, hakuna media station sijazunguka hii Kenya. Hiyo time ndio sasa tumerecord.
Uko na kutoka masidi.
Then zi ai msidi sasa utapeleka wapi?
Ah.
Si ni ile tu unafika kwa naambia ni aje mazee, mimi ni artist jo, nilikuwa natafuta ishow kanaweza wai. Naambia tuma ngoma, wai email haiwaijibiwa, una approach mpaka kama presenter. Unaambia mazee jo nini, wanakupiga character development. But so nilikuwa frustrated hiyo time. Nilikuwa actually hivyo ndio tulipatana na Mwalimu Recho.
Oh.
Kwa zile mamishemishe zangu nikipiga maraundi nini nini.
Kaambia Recho bana.
Manze, kwanza Mwalimu Recho nakumbukanga, here's the funny thing. Nimeendanga NRG sikumwahi. Nikasema ni sawa. Anakuanga na show. Si yake ilikuwa inaanza inaisha kitu 7. Hiyo siku kwanza nikachelewa. Nimeenda NRG hivi. Kwanza mimi nilikuwanga mjanja, sikuwa napitia ati ma reception nini. Nilikuwa naingia nasema tu niko na appointment. Alikuwa ananiacha naingia.
Hata kwa unauliza unataka wa confident umenyenyekea.
Alikuwa ananiacha naingia. Hizi vitu ukienda ka niligundua ulikuwa unaenda kaa ume wanaona huyu ni dwanzi huyu. Ajicha hadi wale tu wengi wengi. So nilikuwa na pull up naambia unaenda wapi?
Halo, uko
NRG. Shughuli gani? Niko na appointment. Ananiambia sawa.
unasaa unaingia.
Nimepanda. Nimeenda nimeingia hivi.
Ukishapanda unaanza.
Kwanza siku nimekutana na kina Shark ndio ametoka show Shark Dying. Kuna huyu boy wa Trimenamin anaitwa Dan. Wewe akanipanga motivation bana. Wewe bro sijali, wewe push on nini nini. Nikamwambia sawa. So hiyo siku nimeenda mwanzo kwanza nikachelewa nikapata ameingia show. Wakaniambia wewe enda tu home hapa hivi hawezi kuona. Lakini nikasema unajua nini? Kwanza nikatokanga, nikatembea manzee, niko beat down, nikaenda hapo Westlands. Kuna hiyo Quickmart hapo kuna Java fulani, nikaingia hapo.
Ukajichoma na kofi.
Nikachill tu mazee, nikasema oh, siendi home. Lazima nione udem. Nikarudi. Sasa kurudi wakuniallow nikae hapo kwa lobby ya NRG. Nikaendanga nikakaa choo.
Ukingoja time iende, juu huwezi idle hapo.
Mazee, jo nimekaa lu mazee almost 1 hour 30 minutes, show inaisha karibu 8 or 7.
Hakuna kinadu.
Kungoja tu.
Saizi kama unangoja kwa choo unamsikiza
Nini? Si hayo kwanza hapo unasikiza ama na rehearse venye nitamsuka. Wewe unasikiza nini? Umekaa tu kwa choo umejifungia huko ndani tu, watu wanataka wakiingia. Kaa tunaangalia tu time. Ngoja ikafika.
au karibu kumaliza.
Nikaenda nikarudi. Nimefika tu na ndio anatokea hivi.
Atoka.
Na try kwenda kwa mwalimu akaniambia, mimi I'm not talking to artists, I'm going home, I'm going to. Ikabidi hapa nikaona hapa nikijifanya nasema kwambia mwalimu mimi nimetravel jo, nimetoka tu Kitale jo leo asubuhi. Mazee nimekuja tu kukuona. Wewe tu mazee. Mazee nahitaji tu 1 minute. Yaani nikitoka hapa saa 4 naenda kupanda gari nirudi.
Akomba risiti.
Zi. Akaangalia, akaona huyu.
Huo determined.
Acha tu nimsaidie huyu. So nikamsha wazee hadi nimekutumia. Akaniambia tuma ngoma kwa email nitasikiza. Nikamwambia nimetuma jo, haiendi. Akaambia nionyeshe, ni ukweli nilikuwa nimetuma.
Kitambo kwanza. Eh.
Nasema kulikuwa na issue na email. Akaona akasema I'm sorry for that. Ni sawa. Ndio hii tuma tena nitaisikiza nitakupea feedback.
Tena.
Sika kwa hivyo nikamtumia ngoma tu. Kesho yake akanitumia hapo feedback ingine ikani we.
Aliku demotivate ama aliku
Aliniambia ukweli.
which ukweli ilikuwa nini?
Hiyo mail mazee sijui inakwanga tu kwa menje. Hiyo email mazee iliniweka moto.
Ukiona unasema sirudi nyuma tena.
We mazee nilijam mazee. Huyu dem ananiambia aje hivi.
Alikwambia nini? Hebu si utuambie bana.
Aliniambia vibaya. Lakini ilikuwa ukweli either way.
Lakini sasa uje chenye alikwambia ilikujenga.
Juu mbaya sana juu
So uje ukituambia pia kuna mtu anaweza jenga pia hapa akisikia
hiyo email ika menjo yangu ika. Sasa nikupee story.
hata alikwambia ukweli.
Ni ukweli jo, juu hadi hiyo ngoma nikisikizanga saa hii, nasemanga yenyewe hii hakuna, hata mimi siwezi pea mtu mwenye anaimba hivi chance.
Na imagine alikwambia hivyo na alikuwa na manage size, ilipata kama manage.
Hiyo time walikuwa washakosana na sasa nilikuwa nataka ni manage.
Na oh, hiyo ilikuwa idea.
That was the whole point. Mazee mimi sasa unajua sijai record hadi EP. Mazee sasa naona mazee mimi nimerekodi EP, mimi ndio mdeadly kwa wote. Itaonyesha mazee niko na Effort.
Na pia uko na feel design ya vile alikosana na wale maboy, alafu hizo marumas nini nini.
Ah bro, kitu moja kwa hii game ni there's never, kama hujui nini ili happen behind the scenes, whatever happens kwa media saa zingine ziko tu BS.
Yeah, makiki nini.
So unless uende ukutane naye mwenyewe.
Usikie.
So me I was like, ah, kama naweza pata chance, wacha hizi vitu ingine nitasotia mbele, kwani iko nini? Ilikuwa MRX experience me. Mazee, hii email mazee ili ni we wacha tu.
But the good thing alikujibu.
Alinijibu.
At least ukasikia view yake.
Man, we sijui iko wapi.
Kaambia manze wewe chenye ufanye ende ulipe.
Imepotea. But aliniambia, akaniambia, hebu nikumbuke yenye iliniumiza. Aliniambia mzee kama mzee aliniambia, hii yenyewe hii haiwezi. Na kama ndio unadu, find something else. Lakini akaniambia, you have a nice voice, work on it. Ah, ngoja. Kitu ilinibo hiyo ngoma ina kuna place nilikuwa nimechocha. Unajua kwa song venye saa zingine naweza sema kitu yenye naweza wish happen in the future, but si sahi. Akaniambia, you are a poser. Yaani wewe, akaniambia, wewe you are a poser, mi unaimba vitu fake.
So hiyo sana advantage yenyewe poetry.
Nikamwambia huyu dem ananiambia aje? Kwani nataka niimbe nini? Nataka kusema mimi ni imposter ama nini? Ai, nilishika moto. Hiyo ngoma I think ni video yangu ya pili niliai shoot. Kuna place nilikuwa nimesema, nilikuwa na nimeimba kuhusu dem, but nikasema usimind juu home hata mimi kujua kama unajua kupika. Home niko na chef. Sasa akaniambia, do you have a chef at home? Nini, unamwona unaimba vitu hakuna. Wewe you're just a poser nini nini. Oh, kitu iliniweka moto.
Kusekona kuja hizo ni usanii.
But akaniambia, but you have a nice voice nini, but ilinishikishanga moto, but I'm really grateful for some of the comments aliniwekea hapo, which I worked on and I'm a better artist either way.
At least ikakujenga. But siku hizi nyinyi mabeshte.
Yeah. Sasa si ndivyo ndio tukakaa mingi sasa hata tukawa ilikuwa easier sasa. Jodi nilikuwa namjua, ilikuwa easier ku
Did you open up kamwambia manze, Rachel manze karibu fanye nijitie Kitale?
Nilimwambia, mwalimu we, lakini aliniambia, we, sura naikumbuka. Nikamwambia, we, kitu ulinifanyia wewe. Acha tu wewe. But either way
Hakukumbuka hata kutoka Kitale.
nini, zizi yakumbuka tu ni.
The things we do for talent.
Manze. But kukumbuka wasee inakuanga ngumu. Mimi hata kuna watu wanakujanga sana, naambia, bro, simkumbuki, sijui hata tulipatana wapi.
Yaani unataka kusema ushafika kwa hiyo kiwango ukumbuke watu.
Acha nikushow. Si mi sijafika hapo, but pia mi niko level yangu. Ila niko tu level yangu na kwa nimejitii.
So kama uko hapo. So manze, thanks kwa kuwa hapo. Alafu usisahau kusubscribe and then finya notification bell yenye utakuwa unapata nayo video zetu kama tumeweka. Tuko hapa na producer Bramsy and then nataka producer Bramsy atupatie parting shot. Nini anaweza ambia wasanii? Je, amesema hapa hivi vizuri, kuna ule msanii amejipanga, kuna strategy zake na kuna plan zake na kuna vision yake anataka kufika na vitu za anafanya. And then pia akasema kuna ule msanii mwenye ako tu hapo. So kama huwa ni management, ni at least wampeleke na njia vile unafaa kudo na rada vile unafaa kumake do na vile unafaa kukua kwa game. So advice yenye unaweza kupatia wale wasanii, mtu anafikiria ni msanii yako na talent.
Well, kitu ya kwanza, kitu kuna ule msanii anaimba for hobby, then kuna ule anataka kuunda do na mziki, which is kitu nimekuja kurealize ni hii game talent ni 10%. Kama 40%, kama 60% ni kazi yenye unaekelea. That comes to marketing, venye umejibrand, venye unajibeba, which is very important. Hata venye una walk in a room. I'll tell you for one, kuna places mi nimeingia and just because of how you look, hauulizwi maswali mingi. Contrary to wakati sikuwa bado nimeelewa hizo vitu, ulikuwa unaenda lazima uji explain. Kuna places sahii nikipull up najua naenda shughuli na hii ndio shughuli naenda.
Nikivaa na niende hapo inakuanga easy. Naambia, "Ah, umekuja, me I'm here for this, this, this and that. Ah, mi ni huyu." Naambia, "Ah, okay." Hata service inakuwa it goes all to branding na venye unajibeba. Branding pia inakujanga to a point where hata your rate card, deals you'll close comes in so much with branding na venye unajibeba and the kind of content you're putting out. But coming back to talent ni 10%, the kind of work you put in is 60, and 40% is just who you know.
60.
Now that's the sad truth.
Network sasa.
It's who you know. Hiyo mtu asiai kudanganya. Unless kuna wale watu wanakuanga ni you're just super talented, it's just so flawless. Enyewe itafungua milango. Enyewe. Hata uhitaji kufanya kazi mingi. Which happens once in a while. Haikuangi kila mtu. Kuna msanii mwenye lazima ufanye kazi, lazima work kama 5 years ndio ijipe in the sixth year. Kuna mwenye lazima work for 3 years ndio ijipe in the fourth year.
Ndio ijipe.
Kuna mwenye nitaanza and in the next 6 months niko game. So as long as you understand that.
Lakini pia unajua unaweza anza lakini hauta maintain kwa hiyo game. Example ni wakina Kaveve Kazoze.
Kaveve kazi. Sasa hao ni wale watu wenye walikuwa tu wanaimba and then ikahappen imelipuka and then you don't have a plan.
Wali trend kibati.
You don't have a what next. Then so unaona sa, for instance, mimi I've always had a goal. Najua penye nataka iende. So hata ikihappen I've put out a song tomorrow na hit, I still have hapo ndio nilikuwa naenda. So I'll still continue with where I'm going as everything else opens up and other opportunities, and now unaweza anza sasa to bring everything together to work towards whatever you want na chenye ime come out. Otherwise kuna mtu yeye alikuwa anaimba tu and then ikalipuka and then hauna plan after hapo. Sasa utasaidiwa aje?
Yeah, uko confused hujui mtengo mengine ama hata hiyo ngoma ulitoa pia ilihit na haujui kuandika vitu kama hizo, yeah.
Yeah. Hauna ingine. Unaona vitu kaa hizo. So it also goes to the person as an artist mwenyewe unataka nini? Juu kuna maartist pia nimework nao hata tu hapa mtaa. Mtu anataka tu kuimba. Hataki mambo mengi.
Yeye bora tu akae tu na mic.
Bora tu aimbe, bora apande stage, perform, apigiwe nduru mbili tatu ashuke. Wasee mtaa ajue yeye ni anaimba, ako sawa.
Hiyo imemtosha.
Yako bie. Kuna mtu anataka after ameshuka hiyo stage, anataka apate opportunity ingine. There's those kind of artists. Na kuna mwenye ata work towards something yenye, let's say I'm building something, hiyo hapo ndio penye nataka kufika and these are the steps I'm going to take nifike hapo. Which most of the time when you work like that, hapa katikati ndio
Huwa inaharibika.
kanalipuka. As in inajipa.
Oh, before hata hiyo time nini
Juu you already have a plan. Unaona, najua hapo ndio nataka kufika. I have like 6 months, hii ndio itakuwa my execution period. This is the plan I have. Hapa hivi ndio, hizi ndio goals nitakuwa na achieve, hizi ndio zitakuwa naangalia how successful my plans are. Na when you work with something like that, inakuwa easier wewe to even gauge where your career is going. Juu kama najua nilikuwa nataka hiyo, imefika hiyo time ulikuwa umeweka, ilikuwa 3 months, ilikuwa 6 months, imefika na bado huja achieve. Unajua ni rahisi kurudi useme okay, tumefika hapa na tuja achieve chenye tulikuwa nataka, so ni wapi tulienda wrong, ni wapi tunaweza rectify.
kwa drawing board. Haiwork.
But kama ulikuwa unaimba tu, wewe ulikuwa una record tu, una post YouTube, unawekea WhatsApp, na inaishia hapo.
Hakuna mahali pa kuona choo. Wewe unaongea kuhusu mentor yako.
Beats the purpose. Hapa siongelee mtu. Naongelea generally ma artist wote.
I think oh, wasanii wote.
But mimi cha naweza sema ni as much as you can be talented, that haitakusaidia if you don't have a plan and if you don't know where you're going. So you figure that out and everything else is just easy. It will fall in place with time and as things go.
Sasa so saizi unako studio gani?
Well, for now niko studio inaitwa Point 11. Iko CBD.
Hiyo pia najua tutai outgrow tu.
Well, mazee, mi kutuambia pia wasemi, mi ni wa kuenda, mi si wa kukaa. So kwa sasa kuna Z.
Reason ya kuona ni nini? Ni chapa, ni kulearn more, ni vita hizo politics ziko hapo, ni the main reason ya ku
Umeona hizo vitu zote. Hizo vitu zote. Alafu plus kuna kwanga na hii msemo ya Kiluya, ya mtaa. Inasemwanga Ndege inakanga kwa miti sana, kwa miti moja for too long, it attracts a stone. Ni ile ndege inakaa kwa hii mti sana, inaitisha mawe. Unaona? So alafu kuna ingine hii mzee manzi yangu aliniambianga, mtu si wa kitu moja. Hiyo ni ya Kikuyu. Mtu si wa kitu moja. So hizo ndio vitu mi huni drive. Mi as nikiko hapa hivi and ni make it work and now things are working zinaenda, I'll always find another thing. As long as inaendelea kuwork, I'll find something better than hii.
Than ingine.
Ndio which at the same time when inanifanya like by default najipatanga I'm growing and I'm accessing big opportunities.
Yeah, which you love to do. After doing this thing, unaona I've already accomplished, so I have to look for another challenge.
Yeah. Nimeaccomplish hapa, nisha beat kila kitu hapa hivi, so what next? Kwenda.
Another challenge.
Mi si wa kukaa sana. So ukingoja ati utakaa hapa hivi uanze kunisumbua sana, utanipata nilienda.
Hiyo vile umeenda. Haya, waambie kwaheri basi, waambie kwaheri, waambie kwaheri, waambie kwaheri.
Mazee, it's been a pleasure. Mlikuwa mna hang out na Bramsy. Unaweza nipata everywhere at I am Bramsy. Kila mahali. And just watch out for big things, Joe. And God first. Weka kazi mbele always. Kila kitu itakuwa tu bie. Peace.
Umesema kila mahali. Really? Well, thanks for watching manze, ni Stivo Lalla hapa natoka kwa Stivo Lalla TV. Behind the camera ni Jadi, photographer mwingine mdeadly sana. Na thanks for to watch. Don't forget to subscribe manze, and then press that bell for new video notification, and then let's meet in the next video.
Tin, tin, tin. Kabisa. Ah, amazing. We, okay.
Jadi, how many years? 4 years ndio umefanya kwa studio ngapi? Studio 4.
Yeah.